Kuna wakati haya matamasha ukiyafikiria unaweza ukabaki unashangaa tu, na unaweza ukabaki unalia, unaandaa tamasha we mwenyewe halafu then kinachokukuta kinabaki ni kilio tu. Hii ni mara tu baada ya Azam FC kuibuka washindi dhidi ya timu ya Rayon Sport katika ile Rayon Sport Day. Kumbuka walianza rasmi Rayon Sport Week na mwisho wa kilele ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 8 2024, ambao siku hiyo ni siku ya hitimisho la Rayon Sport Week, yani Rayon Sport Day, ambapo waliweza kupanga kutakuwa na mchezo dhidi ya klabu ya Azam FC. Waliweza kuandaa Azam FC waweze kufika huko, na katika huo mchezo waliweza kudhaminiwa rasmi na moja kati ya kombe ambapo liliweza kuandaliwa, ambapo linafahamika kama Chop Life Cup. Kombe hilo liliweza kuandaliwa kwa ajili ya kuzikutanisha timu hizo mbili, klabu ya Azam pamoja na Rayon Sport. Lakini matumaini makubwa yalikuwa hapo kwa Rayon Sport, maana hao ndio walikuwa ni nyumbani kwao. Kwa hivyo walikuwa na matumaini makubwa kuweza kulibeba hilo kombe kutokana na usajili uliofanya kwa ajili ya kucheza michezo mbalimbali katika ligi yao huko. Wakati mtanange huo unachezwa katika timu hiyo ya nchini Rwanda ya Rayon Sport, kumbuka klabu ya APR pia ilikuwa Tanzania, ambao nayo ilikutana na kichapo cha bao 2 dhidi ya Simba. Sasa katika kikosi cha kwanza kabisa kilichocheza dhidi ya Rayon Sport, kikosi cha Azam FC, alikuwepo Mohamed Mustafa, Lusajo Mwaikenda, Chekina Sidibe, Yesofu Fuentes, Yannick Bangala, Adolfo Mtasigwa, Frank Stese, kuna James Akamigo, Johnny Blanco, Feitoto, Jibli Sila. Katika upande wa sabu alikuwepo Foba, Sebo, Chilambo, Mshindo, Yolo, Samaki, Meza, Nado, Saadun, Tapsi, Diakite pamoja na Adamu Adamu. Basi mchezo uliweza kuanza rasmi. Kwanza kabla ya yote tulianza na yale utambulisho, ambapo klabu ya Azam FC nao pia walikuwa wamepanga siku hiyo pia itakuwa ni siku yao kuweza kutambulisha kikosi kizima, full squad list, kikosi chote ambacho kitashiriki katika mchezo wa ligi kuu katika msimu huu mpya. Kikosi hicho bana kilicho baada ya hapo kocha aliweza kupanga kikosi hicho hapo na kikaanza rasmi katika mchezo huo dhidi ya Rayon Sport. Mchezo katika kipindi cha kwanza uliweza kutamatika, matokeo yalikuwa ni 0-0. Tulimuona Feitoto pale akijitahidi akifanya kazi nzuri sana. Ndipo dakika ya 57 tuliweza kumuona Lusajo anatupia goli. Aliweza kutupia bao dakika ya 57 na kuweza kufunga bao moja katika kipindi cha pili. Basi mchezo uliendelea huku Rayon Sport wakiwa wana haha, yani wanapambana kuweza kuhakikisha walau wanatafuta hata sare, lakini ilishindikana na mwisho wa siku ukajikuta mchezo unatamatika kwa bao moja klabu ya Azam FC, mchezo ukiisha. Hivyo basi klabu ya Azam FC wakawa ni washindi wa bao wa kombe hilo kwa kushinda bao 1-0, wakaweza kulichukua bao hilo hapo, wakaweza kuchukua kombe hilo la Chop Life Cup. Washindi hao ni Azam FC. Kwa hivyo wanatoka huko wakiwa na makombe. Hii inaturudisha nyuma wakati ambapo klabu ya Young Africans na wao walielekea huko nchini South Africa na kuibuka na kombe na kuweza kulichukua kombe la Toyota Cup. Na hawa pia wanarudi kuanza msimu mpya wakiwa na kombe. Hii ni fahari yetu kwa sisi wa Tanzania, kwani ni kwenda kuyachukua makombe, wanatualika alafu sisi tunaenda tunayachukua.